Basi Bwana asifiwe. Wapendwa, ningetaka kuwasalimu katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya dakika hii na masaa haya amenipa ili tukaweze kunena neno la Mungu pamoja na wewe. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo amenipa. Kwa hivyo ninamtukuza, nazidi kumtumainia kwa sababu amekuwa tumaini langu. Ninataka kushukuru Mungu pamoja na wewe kwa sababu hata wewe amekupa ili wakati ili ukaweze kusikia neno lake, ukaweze kusikia vile anataka siku ya leo. Hivyo karibu sana kwa neno la Mungu ya siku ya leo. Mahali popote ulipo, mahali popote unanitazama, unanisikiliza, ningetaka kukaribisha na ili ukaweze kusikia mapenzi ya Mungu siku ya leo. Leo ningetaka kunena neno la Mungu kuhusu kuvumilia. Na ninaponena kuhusu kuvumilia, tunahitaji sisi kama binadamu ama sisi kama waamini tukaweze kuwa na roho ya kuvumilia. Na katika mambo ya Mungu, katika kutumikia Mungu tuwe na kuvumilia hata katika mambo ya kawaida ya mwili huu tukaweze kuvumilia. Maana ni mengi tutakutana nayo kama tuko uhai. Na siwezi nikakwambia kama wewe ambao umeokoka uwezi ukapatana na mambo ambayo ni si ya kukujaribu. Ni lazima ukutane na majaribu. Ni lazima ujaribiwe, na unapojaribiwa unafaa uvumilie ili ukaweze kupokea ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tunene na tuende pamoja na wewe katika kitabu cha James, waraka wa Yakobo ni 5, na tutabarikiwa pamoja. Waraka wa Yakobo 5 tutasoma 7 na tutateremka kidogo na Mungu atatubariki. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, vumilia hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hugoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata hadi atakapopata mvua wa kwanza na ya mwisho. Ninyi vumilieni, mudhibitike mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Verse 9. Ndugu, msinung'unike, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Verse 10. Ndugu, twaeni manabii walioonekana na kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Verse 11. Angalieni twaita heri wao waliosubiri. Mumesikia habari ya subiri ya Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana abariki neno lake. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, nataka kunena kuhusu kuvumilia. Ninaposema kuvumilia wapendwa, tunafaa na tunastahili kuvumilia tunapopitia magumu, tunapopitia hali ya ulimwengu huu, tunafaa kuvumilia ili tukaweze kupokea yaliyo mema. Biblia inasema ya kwamba tunafaa tuvumilie hadi kuja kwake Bwana. Kwa hivyo unafaa wakati uvumilie hadi mwisho. Maanake inamaanisha uvumilie hadi mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tukapatiwa mfano wa mkulima.
Mkulima anapoenda kwa shamba huwa anagojea either kama ni viazi, anaweza gojea muda wa miezi 3 kutoka kupanda hadi kuvuna. Anaweza gojea muda wa miezi 3. Labda ni mahindi. Kuna mahindi ambayo inatumia muda wa miezi 3, kuna ingine ya miezi 6. Na mkulima hawezi akaingia akaenda kwa shamba apande mahindi leo, angoje kuvuna after 1 week. Hawezi akavuna. Maana hiyo 1 week ndio mahindi huwa inatoka kwa mchanga, yani inamea. Na kwa hivyo mkulima ni lazima agojee hadi mwisho ili apate mavuno mazuri. Ndio neno la Mungu limetupe example hiyo. Kwa hivyo hata sisi tulio na mwili huu, sisi ambao tuko hai, sisi ambao tumeamini Mungu, tunafaa tuvumilie hadi mwisho. Maana ni mambo mingi utakutana nayo katika, labda ni katika huduma, ni mambo mingi utakutana nao, utakutana na magumu. Kama watumishi wa Mungu unaweza kutana na majaribu ya labda washirika wanakuja, wanaingia, wanatoka. Unafaa uvumilie hadi mwisho. Labda washirika wengine wanakuja, unawasaidia, unawaombea, unawasaidia kuomba Mungu, wanatendewa, wanaenda. Kwa hivyo unafaa uvumilie, maana wakati wako wa kulipwa unakuja. Maana mkulima akigoja hiyo miezi 3, inafika wakati anavuna hiyo viazi yake, anauza, anapata mapato na anajisaidia. Hata na wewe ambao unapofanya kazi ya Mungu, vumilia, hata kama utapitia mapito, hata kama wewe kama mtumishi wa Mungu utafanya kazi, ifike mahali, yani ufanyie Mungu kazi, ifike mahali huduma wako, washirika wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanaenda, wanaongea mabaya kukuhusu. Wewe vumilia, maana wakati utafika na Mungu atakulipa. Kama mkulima, Biblia inasema ya kwamba hugoja mvua ya kwanza hadi ya mwisho, akigojea ili apate mavuno ambayo ni ya dhamana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba nanyi vumilieni, mudhibitike mioyo yenu. Kwa hivyo wewe ambao umeamini Mungu, Biblia inakwambia kwamba uvumilie ili udhibitike moyoni mwako. Kwa hivyo huwezi ukadhibitika kama hutavumilia. Kama ndani yako hauna moyo wa kuvumilia, huwezi ukadhibitika. Ni lazima uwe na moyo wa kuvumilia ili udhibitike ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kuja kwa Bwana kuna karibia. Kwa hivyo ili usije ukafumaniwa na hilo siku ya kuja kwa Kristo ikupate wewe umekaa, wewe sio moto wala sio baridi. Ni lazima uvumilie yale utapitia, maana hapo katikati kuna mambo utapitia. Hata mtu ukienda na barabara, huwezi ukaenda, yani barabara ni nywe, ati hakuna mahali kuna bonde, ati hakuna mahali kuna mawe. Ni lazima upatane na mawe kwa barabara, ingine imeinuka juu, ingine imeenda chini. Hata unaweza jikwaa na uanguke. Na hiyo ndiyo safari ya muamini. Na ukienda na hiyo safari kuna mambo itakukwaza. Bwana asifiwe. Na unafaa uvumilie hadi mwisho. Biblia inakuambia kwamba uvumilie hadi mwisho. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema katika hiyo verse 9, ndugu, msinugunike msije mkahukumiwa. Bwana asifiwe. Samahani. Inasema, Biblia inasema ya kwamba ndugu, msinugunike msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba usinugunike. Mtu ambaye ako na uvumilivu ndani yake hanuguniki. Bwana asifiwe. Maana akinugunika unaweza jipata umetoka kwenye uvumilivu.
Na wakati unanungunika unaweza kosa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba usinungunike usije ukahukumiwa. Kwa hivyo ukiwa katika hii hali ya kuvumilia mpendwa, huenda unaweza pata mambo inaweza sababisha unungunike. Kwa hivyo unafaa ujisuirie kunungunika mbele za Mungu ili usije ukahukumiwa. Na Biblia inasema ya kwamba angalia, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Mwamuzi ni nani? Mwamuzi ni Mungu wetu, na amesimama ili ahukumu. Kwa hivyo mpendwa, unapopitia mangumu, unapopitia hali ambao ni ya kutatanisha, usinungunike. Wewe shukuru Mungu, vumilia. Badala ya kunungunika, wewe unafaa ushukuru Mungu, si kunungunika, ili usije ukahukumiwa na Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba amesimama kwenye milango, amesimama kwako wewe ambao wewe ni mwamini, wewe ambao ni binadamu. Kwa hivyo unafaa usinungunike mbele za Mungu wakati unapitia mangumu, wakati unajaribiwa, usinungunike. Samahani, ili usije ukahukumiwa. Biblia inasema ya kwamba Bwana asifiwe. Tutahubiri tu, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba tusome verse 10. Ndugu, twaeni manabii walioonekana kwa ajili ya Bwana na wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Bwana asifiwe. Kunao manabii wa Bwana tunajifundisha na wao ambao walikuwa mfano wa kustahimili mabaya kama Yeremia. Yeremia alikuwa nabii wa Mungu na yeye alivumilia mabaya, alivumilia mateso kwa ajili ya Kristo. Alipitia mengi hata ikafika mahali ya kutupwa baka kwa shimo ya choo kwa ajili ya Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna mahali tunaona alinungunika. Hakuna mahali tunaona alikata tamaa. Hakuna mahali tunaona alikosa kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona huyu Yeremia alivumilia hadi mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tutoe mfano wao manabii ambao wameitwa na jina la Bwana, ambao walistahimili mabaya na kuwa wavumilivu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa manabii walivumilia. Bwana asifiwe. Na walipovumilia, neno la Bwana linasema ya kwamba walipokea ushindi kwa ajili ya kuvumilia. Tukitazama wale wote manabii walivumilia, hakuna mwenye tunaona ya kwamba hakushinda. Hakuna mwenye tunaona alishindwa. Wao walishinda. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha katika verse 11. Angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mumesikia habari ya subiri yake Ayubu. Mumeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye anaitwa Ayubu alipitia magumu na akavumilia na akastahimili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajifundisha na mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu, wewe unajua hadithi yake. Ayubu ni mtu alikuwa na vitu zake, alikuwa na watoto warembo, alikuwa na mali zake, na mali zake zikaisha. Na zilipoisha, Biblia inasema hakuna mahali tunaona Ayubu alinungunika. Hata wakati mke wake alikuwa anamwambia amtukane Mungu ili afe, alikasirika kwa ajili ya mke wake na akamwita mke mpumbavu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ayubu alivumilia. Na Biblia inasema ya kwamba hapo 11, angalieni twaita heri wao waliosubiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenye anavumilia, huyu mtu ambaye anasubiri. Kwa hivyo mtu mvumilivu ni lazima akuwe mtu ambaye anakona subira. Na Biblia inawaita heri. Ili ufanyike heri mpendwa, ni lazima uvumilie magumu yale unapitia. Ni lazima uvumilie. Mtumishi wa Mungu alitufundisha kuhusu maisha ya jangwa. Kwa hivyo mtu akiwa kwa maisha ya jangwa ni lazima avumilie hiyo maisha, maana haikuwagi tamu, haikuwagi ni maisha mazuri, haikuwagi ni maisha ya kufurahia, inakuwaga ni maisha ya uchungu, na ni lazima uvumilie ili ukaweze kutokea na ushindi. Bwana asifiwe. Ayubu alipoteseka hakunungunika, alivumilia hadi mwisho. Na tunaona mwisho wa Ayubu. Biblia inasema ya kwamba mwisho wake Ayubu ukawa mzuri kuliko mwanzo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapovumilia, maisha yetu huenda ikawa mazuri kuliko mwanzo. Kwa hivyo wewe ndugu uko hapo, wewe dada uko hapo, wewe baba uko hapo, wewe mama ambao unapitia mangumu, hali ngumu ya maisha, ya kimaisha. Wewe mtumishi wa Mungu ambao unapitia hali ngumu katika huduma wako, unapovumilia, Mungu atakuja wakati ambao unafaa, na huenda mwisho wako ukawa mzuri kuliko mwanzo, ukivumilia ukiwa ndani ya Kristo. Si kuvumilia ukiwa nje ya Kristo, uvumilie ukiwa ndani ya Kristo ili Mungu akutendee. Biblia inasema ya kwamba mumesikia habari ya subira ya Ayubu, mumeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Bwana asifiwe. Wapendwa, Biblia inatuuliza ya kwamba umeona subira ya mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu ni tunajifundisha naye hali ya kuvumilia. Tunajifundisha na Ayubu hali ya kumcha Mungu. Maana huyu mtu ambaye ni mvumilivu huwa anamcha Mungu. Huwezi ukavumilia na wewe bado wewe sio mcha Mungu. Ni lazima uvumilie ukiwa wewe bado unamcha Mungu, ili siku yako mwafaka inapofika ukaweze kulipwa na Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba yeye ni mwenye rehema, mwenye huruma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapovumilia mpendwa, ni faida kwako. Huwa wakati tukiwa katika mwili huu, hata kwa ndoa, unapovumilia kwa ndoa, kuna mambo ambayo utazaa mazuri na utakuwa na kitu cha kujivunia mwisho katika uzao wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ni mingi hupata mtu ambaye anaamini, lakini Biblia inakwambia kwamba vumilia hadi mwisho, kama Ayubu alipovumilia na mwisho wake ukawa mwema kuliko mwanzo wake. Bwana asifiwe. Neno la Bwana katika Waibrania, Hebrew, sorry, Hebrew 6, Waibrania 6, Waibrania ni 6, tutasoma hapo mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba Waibrania 6:13, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, hapana, aliapa na nafsi yake. 14, akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hiyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Hapo 13, 15 ndio ujumbe yangu iko. Kwa hiyo kwa uvumilivu Akaipata ile ahadi. Kwa hivyo mpendwa, ili tupokee baraka zetu ambazo Mungu wetu alituahidi, ili tupokee ahadi ambazo Mungu alituahidi, ni lazima tuwe na kuvumilia. Tunaona huyu mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alivumilia miaka nenda miaka rudi. Kumbuka Ibrahimu aliambiliwa na Mungu ya kwamba atakuwa baba wa taifa, na akakaa miaka mingi kabla Mungu hajatimiza hiyo ahadi. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba lakini kwa kuvumilia alipata ile ahadi. Kwa hivyo ili upokee ahadi za Mungu ni lazima uwe mvumilivu mpendwa. Na watu wengi hukosa baraka za Mungu kwa kutokuwa wavumilivu. Labda unaona Mungu amekaa, unaenda kutafuta msaada kwingine. Unaenda kutafuta msaada kwa wachawi. Unaenda kutafuta msaada kwa waganga. Bwana asifiwe. Na hii baraka, unajua baraka ya inayotokana na wachawi ama waganga haikai na ni ya majuto. Baraka ambayo inatokana kando na mapenzi ya Mungu haikai na ni ya majuto. Kwa hivyo mpendwa, ili ile baraka ambayo utapokea idumu na iwe ya furaha, ni lazima uvumilie hadi mwisho ili upokee hiyo baraka. Wengine tunakosa mbele za Mungu kwa sababu ya kutokuwa wavumilivu. Tunafanya dhambi maana tumekosa kuwa wavumilivu. For example, labda ni msichana ama kijana ameona ya kwamba amekaa katika nyumba ya Mungu, hapati mume, hapati mke, anakosa kugojea Mungu. Na kwa sababu ya kukosa kugoja na kuvumilia, anaenda njia za kando, anafanya dhambi, anatoka kwa njia za Mungu, anaenda kutafuta mume bila mapenzi ya Mungu, na baadaye anakuja kujuta. Kwa hivyo mpendwa, ni lazima uwe mvumilivu. Unapovumilia utapata kitu chema. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alipovumilia alipokea ahadi aliyoahidiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Akapata mtoto wa ahadi ambao ambayo ni Isaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, unapovumilia kuna mambo utapokea mbele za Mungu. Na hiyo mambo ukipokea ni mambo ya kudumu. Kuna baraka utapokea mbele za Mungu na ukisipokea ni za kudumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu lako uombe Mungu uwe na roho ya kuvumilia. Kama wakati huu Kenya kuna mambo mingi, kuna ungumu wa aina, kuna ungumu wa maisha, watu wanahaso. Mpendwa, usipovumilia utatoka kwa njia za Mungu wewe ambao umeokoka. Maana utasikia mahali kuna pesa zinapewano, labda hata hazijatokana na Mungu, ujipata hata umeingia kwa shetani na miguu yako. Kwa hivyo ni lazima ni lako uvumilie hadi mwisho ili upokee baraka ambazo zinatokana kwa Mungu. Upokee ushindi ambao unatokana kwa Mungu. Upokee utajiri ambao unatokana kwa Mungu. Usiharakishe. Unajua mtu ambao ana roho ya kuvumilia huharakisha mambo, na anapoharakisha hiyo mambo anakuja kujutia baadaye. Mtu ambaye ana roho ya kuvumilia anaharakisha. Kama kijana anaweza harakisha aoe mtu ambao is not right person, na anapooa mwenye sio right anakuja kujuta, anakuja kuregret, na ni yeye alikosa kuvumilia. Kwa hivyo ni lazima uvumilie ili upokee kilicho chako, ili upokee ahadi ambazo zimetokana kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ibrahimu kwa ajili ya kugojea, akiwa na kuvumilia ndani yake, alipokea ahadi ambao Mungu alimwahidi, akawa baba wa mataifa, maana Mungu alimwahidi naye akagoja. Unajua kuvumilia si kitu rahisi hivi. Hata mtu kuvumilia kwa ndoa sio rahisi, lakini omba Mungu akupe roho ya kuvumilia. Mswahili na roho yake akasema mvumilivu hula mbivu. Ili kule kitu chema ama upokee kilicho chema, ni lazima uwe na roho ya kuvumilia ndani yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akasema hakika yangu itakubariki. Kwa hivyo hiyo ni ahadi alipewa. Akapewa ahadi ya kubarikiwa. Akapewa ingine ahadi ya kuongezewa. Wengine tunakosa kuongezewa kwa sababu tulishindwa kuvumilia. Na tuliposhindwa kuvumilia, hatukupokea ile ahadi tulipewa ya kuongezewa. Tunakosa kuongezewa mali ama baraka kwa sababu nini? Tulichoka, tukakosa kuvumilia, tukatoka kwa njia za Mungu, tukatoka kwa mpango wa Mungu. Na ndio maana wakati tulitoka kwa mpango wa Mungu, tukakosa baraka ambazo Mungu alituahidi. Ibrahimu hakutoka kwa mpango wa Mungu, aliendelea kukaa kwa mpango wa Mungu na kumgoja Mungu na kuvumilia. Ndani yake akawa na uvumilivu, na alipovumilia akapokea ahadi ambao tunakulia hata siku ya leo. Tunajifundisha na huyu Ibrahimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba tuvumilie hadi mwisho. Biblia inasema katika Isaia, tusome Isaia. Isaia 53. Bwana asifiwe. Isaia 53 tusome 7. Biblia inasema ya kwamba alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekawe machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye simulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Bwana asifiwe. Huyu naye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni yeye mwanzo na chanzo za uvumilivu. Alivumilia. Biblia inasema ya kwamba alionewa. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anavumilia huwa ananyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi ukavumilia kama wewe huna roho ya kunyenyekea. For example, hizi plot tunakaa, unaweza kuwa mtu anakuonea, anakutusi, anakuambia maneno isiyofaa, labda anatoa maneno ya dhihaka mbele zako. Unafaa unyenyekee, na kunyenyekea mpendwa sio ujinga. Unafaa unyenyekee ili ukaweze kuwa na roho ya kuvumilia, na unapovumilia Mungu atapigana vita zako. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba alionewa lakini akanyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kwa hivyo huyu mtu ambaye ako na uvumilivu ndani yake, ako na roho ya kuvumilia, ni mtu ambaye upima maneno ambayo anaonena ndani yake ili asije akatoka kwa mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alionewa akanyenyekea kama mwana kondoo. Kwa hivyo Yesu Kristo yeye ndiye alikuwa mwanzo wa kunyenyekea na kuvumilia. Kwa hivyo kama mpendwa, ulipookoka, uliokoka na ukamuiga Kristo. Na kama umemuiga Kristo mpendwa, ni lazima uwe na roho ya kuvumilia ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uwe na roho ya kuvumilia ndani yako kama umemuiga Kristo. Maana Kristo yeye mwenyewe alivumilia akakufa kifo cha msalaba. Na Biblia inasema ya kwamba alionewa kwa ajili ya makosa ya watu. Kwa hivyo makosa haikuwa yake.
Ilikuwa ya mwanadamu, na yeye akavumilia hiyo mateso yote, akavumilia kuonewa, akavumilia mateso. Kwa hivyo wewe wakati wewe kama muamini ama Mkristo unakosa kuvumilia, jua ya kwamba wewe hujamuiga Kristo. Wakati unapata mateso unakosa kuvumilia, jua ya kwamba hujamuiga Kristo. Wakati unaonewa na unakosa kuvumilia, unakosa kunyenyekea, jua ya kwamba hujamuiga Kristo. Biblia inasema ya kwamba alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kwa hivyo mwanadamu, wewe muamini, wewe Mkristo, ni lazima uwe na roho ya kunyenyekea ili ukaweze kuvumilia matatizo, mateso, maana iko na mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unapitia hali ambayo ni ngumu, wakati unapitia hali ambayo ni ya kutatanisha, wakati ambao unaonewa, vumilia, maana kuna mateso ina mwisho, kuonewa kuna mwisho. Bwana asifiwe. Lakini unapokosa kuvumilia, jua ya kwamba Mungu aweza akakutetea, Mungu aweza akakupigania. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akafanyiwa kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapana hila kinywani mwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye anavumilia hajitetei. Mtu ambaye anavumilia hana mambo ya kujitetea, ananyamaza. Kama Yesu Kristo alinyamaza kimya, hakutoa neno hata moja, hakutenda ujeuri, hakufanya hakunena neno hata moja kwa kinywa chake, akavumilia hadi mwisho. Na wakati alivumilia, mpendwa, si kuna mazao ilipatikana ambao ni mimi na wewe tukaokolewa. Kwa hivyo wakati unavumilia, kuna faida kwa yeyote anavumilia. Kuna mazao kwa yeyote anavumilia. Yesu Kristo alipovumilia mateso hiyo yote na mambo hiyo yote alifanyiwa, tulipatikana mimi na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna faida kwa yeyote anavumilia. Vumilia, mateso ni ya muda. Vumilia, hali ambayo ni ngumu ni ya muda. Vumilia, mapito ni ya muda, na mwishowe utapata faida ambazo kutokana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume Acts of Apostles, Matendo ya Mitume 7:54, 7:54. Matendo ya Mitume 7:54. Biblia inasema ya kwamba basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyoni, wakamsiagia meno. Lakini yeye akijawa na Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbingu, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wake wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa njia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Naye mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Kisha akasema hayo akalala. Bwana asifiwe. Huyu naye ni Stefano. Kwa Kwa hivyo mtu ambaye anavumilia, ako na roho ya kuvumilia ndani yake, yeye husamehe. Stefano alifanyiwa mambo makubwa, walimpiga. Biblia inasema kwamba kwa ajili ya Kristo alikuwa anahubiri Injili, na walipomusikia wakachomwa mioyoni mwao. Na Biblia inasema ya kwamba yeye akiwa amejawa na Roho, Bwana asifiwe, akasema, tazama naona mbingu imefunguliwa, mwana wa Adamu. Kwa hivyo mtu akiwa na roho ya kuvumilia ndani yake, yeye huona Mungu na ufunuliwa mambo. Na Biblia inasema ya kwamba hapo tumesoma 59, wakampiga kwa mawe Stefano naye akiomba. Kwa hivyo wakati mpendwa uko katika hali ya kuvumilia, ni lazima uwe unaomba. Huwezi ukavumilia na umekaa hivi tu. Ni lazima uwe kwa maombi, uwe mtu ambaye ni anaomba ili kuvumilia, Mungu akaweze kukutia nguvu. Mtu ambaye anaitwa Stefano alipofanyiwa mambo hayo, aliomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Kwa hivyo aliwasamehe. Kwa hivyo wewe ambao unavumilia ni lazima usamehe ili Mungu akulipizie kisasi. Kama ni kutendewa umetendewa dhihaka, kama ni kutendewa unatendewa mabaya, ukisamehe au watu ama uvumilie ndani yako uwe na msamaha, Mungu atakutendea na atakupigania vita zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, unapovumilia kuwa na roho ya msamaha ndani yako ili Mungu akaweze kupigana vita zako. Ninapoenda kumalizia, tuone neno la mwisho ambalo liko katika Mathayo. Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 25. Mtumishi wa Mungu utanisaidia na Biblia hiyo yako. Bwana asifiwe. Tunapovumilia, nisomee Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 13. Mathayo 25. Mathayo, Biblia inasema ya kwamba Mathayo 20 24 13, Biblia inasema ya kwamba lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Hii verse inasema lakini atakaye vumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa.
Biblia inasema lakini atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Tunasikia mpendo, yeyote atakayevumilia hata mwisho, huyo ndiye ataokolewa. Si yule atavumilia miezi, si yule atavumilia kwa muda mfupi, si yule atavumilia mwaka mmoja, si yule atavumilia mwezi mmoja, la, ni yule atavumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokolewa. Hapo tu tumesoma Matthew 24:13 ya kwamba atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Kwa hivyo mpendwa, vumilia hadi mwisho. Hata kama wewe mtumishi wa Mungu, hata kama huduma wako inayubayuba, vumilia hadi mwisho, maana huduma wako utasimama. Wewe mpendwa ambaye uko kwenye ndoa, ndoa yako inayubayuba, vumilia hadi mwisho, maana ndoa yako itasimama. Wewe ambao maisha yako imeenda inayubayuba, Wewe vumilia hadi mwisho, maana maisha yako itasimama na utakuwa heri. Maana Biblia inasema ya kwamba tutawaita heri ambao wanasubiri, wanasubira, hao ambao wanavumilia wataitwa heri. Ili ufanyike mtu ambaye ni heri, vumilia hadi mwisho. Na mahali tulianzia tukasoma in the book of James, tuliona ya kwamba tuvumilie hadi kurudi kwa Kristo. Kwa hivyo si wakati huu, si tuvumilie huu mwaka wa 2026. Tuvumilie hadi kurudi kwa Kristo. That means hatujui ni tutavumilia hadi lini. Kwa hivyo ni hadi mwisho. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba uvumilie hadi kuja kwa Kristo. Kwa hivyo ukuwe na uvumilivu ndani yako. Na uvumilivu, mpendo, uzaa mazao mazuri. Tunaona Kristo alipovumilia alituzaa sisi tukaonekana. Wewe ukaonekana, mimi nikaonekana. Kwa hivyo ni vizuri uvumilie hadi mwisho mpendwa, ili ukaweze kupokea thawabu yako. Ibrahimu alipovumilia hadi mwisho, alipokea thawabu yake ambao ni kuitwa baba wa mataifa. Hakuitwa jina tu, bali alipatiwa wana ambao walifanyika uzao kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninapomaliza nataka kusema nini? Tuvumilie wapendwa. Ndio ni kungumu. Maisha ni ngumu. Maisha ni kustruggle hapo na pale, lakini tuvumilie. Wewe ambao umefika mwisho kwenye ndoa, wewe ambao umefika mwisho, maisha imekulemea, vumilia mpendwa. Maana utakapovumilia hadi mwisho, Biblia inasema ya kwamba utaokolewa. Kwa hivyo wokovu wako utaonekana wakati utavumilia hadi mwisho. Wokovu wako mpendwa utapatikana wakati utavumilia hadi mwisho. Na Mungu wetu atubariki tunapovumilia hadi mwisho, tunapoamua kuvumilia. Na tutakapokuwa katika hii hali ya kuvumilia, ni lazima tuwe na subira na ni lazima hata tugoje Mungu. Kwa hivyo kuvumilia kuna andamana na kugoja Mungu. Huwezi ukavumilia na ugoji. Ni lazima, kama nikikwambia unigojee mahali fulani, utanigoja hapo na uvumilie hadi nifike. Kwa hivyo unapogoja Mungu, vumilia na umgojee kabisa ukiwa umevumilia, ili aje wakati ambao unafaa. Biblia inasema katika Yob ya kwamba makusudi yake haiwezi kasuirika. Kwa hivyo wakati ambao amekusudia kukubariki, wakati ambao amekusudia kukuinua, itakapofika atakuinua. Wewe lako ni kuvumilia, na uvumilie ukiwa ndani ya Kristo, uvumilie ukiwa unafanya mapenzi ya Mungu, ili Mungu anapokuja akupata mahali pale akutimizie ahadi yako. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Ana aligoja mtoto, akagoja akiwa ndani ya Kristo. Biblia inasema kwamba alikuwa anapanda Shilo kuomba Mungu. Kwa hivyo mpendo, unapoomba Mungu, usimuombe Mungu ukiwa umekaa hivyo. Usiombe, usivumilie ukiwa bado unaenda kwa mshene. Vumilia Mungu ukiwa hali ya maombi, ili Mungu akupate pale, akutumizie haja ya moyo wako. Bwana awabariki, awatendee mema. Na mzidi kutazama neno na kusikiliza neno la Mungu, mtabarikiwa na neno likaweze kumbariki na kumupeleka mbele kwa utukufu wa Mungu. Tuombe ili Mungu wetu akatubariki. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakuheshimu siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambao Bwana umenena nasi kuhusu kuvumilia. Wengine wetu Bwana tulikosa kuvumilia, tukatoka kwa njia zako Bwana, ukatuhesabia Baba yangu wenye dhambi. Baba, naomba ukatusamehe, ukatutakaze kwa jina la Yesu Kristo. Tumefika mahali Bwana tumekosa kuvumilia, hata tumetoka kwa njia zako, tumeenda kutafuta msaada kwingine. Bwana, tusamehe na utusaidie Bwana, tukaweze kuwa wavumilivu ili tupokee ahadi zako. Ayubu alipongojea, alipovumilia Bwana ulimlipa, ukamrejeshea mali zake, watoto wake, mwisho wake ukawa mwema kuliko mwanzo. Baba, tubariki na utusaidie kuvumilia ili tukaweze kufanyika wenye heri na tukaweze kubarikiwa na wewe Bwana. Na ni katika jina lako Baba tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki, awatendee mema mnapovumilia kwa kila jambo na kwa kila hali. May the Lord bless you. Shalom.
Amen.